Wakati nafika nyumbani saa 6 usiku na ushee, mara ghafla naona Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akitoka mubashara, ambayo sio kawaida. Baada ya kufuatilia ambavyo wote tuliona, akatoa taarifa ile ya masikitiko ya kuondokewa na mpendo wetu, kiongozi wetu, mzee wetu, Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu. Rais alielekeza, ingawa yeye mwenyewe kwa kumuona alikuwa ni mtu mwenye masikitiko makubwa, lakini alielekeza taifa liwe na utulivu na alitoa pole kwa Watanzania. Na mimi niseme tu, Mzee Mkapa kuondoka kwake ni pigo kubwa kwa taifa letu. Kwa historia yake mnajua amekuwa ni kiongozi katika nchi yetu wa ngazi za juu. Alianza utendaji wa kawaida, akawa kiongozi wa ngazi za juu kwa muda mrefu mpaka kufikia nafasi hiyo ya juu kabisa nchini ya urais. Lakini wakati wake mnakumbuka alisimamia sana kuimarisha mifumo ya kiserikali. Kama mnavyojua, kila awamu nchi hii imefanya mambo ya msingi sana kwenye maendeleo ya nchi na mabadiliko, maboresho ya kijamii. Wakati wa Mwalimu misingi ya nchi na utaifa ilijengwa, lakini na uzalendo ulikuwa kiwango cha juu sana. Wakati wa Mzee Mwinyi mnakumbuka uchumi wa soko huria ndio uliwekwa mizizi. Lakini Mzee Mkapa alipokuja alikuja na sera ya uwazi na kweli, lakini katika kuona usumi tumeingia kwenye uchumi wa soko, ilihitajika mifumo thabiti ya kudhibiti nguvu za soko, lakini na kuweka mifumo ya kisasa ya utendaji kazi na uendeshaji wa serikali na hata uimarishaji wa sekta binafsi. Mnakumbuka ubinafsishaji wa mashirika ya umma na kuimarisha na kuleta ufanisi kwenye uchumi. Na lingine ambalo mimi niseme tu kama watu wa Mwanza tutamkumbuka mzee mwaka huu tu tarehe 21 mwezi wa pili mwaka huu 2020. Mtakumbuka tulikuwa naye kwa takriban siku 3 hapa mkoani. Na mtakumbuka alitupa heshima kubwa sana yeye na ofisi yake, kwa maana baada ya kuzindua kitabu chake kile cha My Life My Purpose Dar es Salaam, la kituo cha pili alichokuja kukitambulisha kitabu kile ilikuwa ni Mwanza. Na mtakumbuka aliongea maneno mazito, na lakini mimi binafsi nilipata fursa zile siku 3 kumpokea na kuwa naye hapa. Kama siku zote viongozi wetu na wazee wetu walivyo, ni hazina kubwa. Kila wakati ukimsikiliza vizuri, kuna mambo ya msingi sana unayachuma, unayavuna. Kwa hiyo na siku ile tukio lile lilikuwa kubwa kwa wana Mwanza. Sikumbuki tukio lingine kubwa la yeye mwenyewe kama mgeni rasmi kutokea. Inawezekana Mwanza ilikuwa kati ya sehemu za matukio rasmi yake yeye mwenyewe kutukia nchini, ukiacha matukio mengine ambayo yanakuwepo kama pamoja na viongozi wengine. Kwa hiyo Mwanza tuna historia kubwa na Mzee Mkapa, lakini ni mtu ambaye amechangia sana kwenye maendeleo ya nchi yetu, na kama Watanzania huu ni msiba wetu sote, lakini tuna wajibu wa kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kumweka mahala pema peponi. Nakumbuka, sikumbuki tarehe halisi, lakini alipita Mwanza hapa akiwa na timu yake ya Mkapa Foundation. Wakati huo Mheshimiwa Rais akiwa Chato, nafikiri mwaka jana kwenye mwezi wa 9 wa 10 kama nitakuwa sijakosea, akielekea Chato kukabidhi miradi ya afya. Na nakumbuka Mheshimiwa Rais alikuwa kule mapumziko, lakini alishiriki tukio hilo. Kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, nilimsikia yeye mwenyewe akisema kwamba yeye pamoja na kuwa rais na senior citizen, lakini yeye kutenganishwa na CCM, yeye ni mwanachama hai na mkereketo wa CCM mpaka hapo Mungu atakapomchukua. Na hilo amelithibitisha. Mzee Mkapa ameaga dunia akiwa mwana CCM asiyetiliwa shaka, Lakini kwenye kampeni kama mnavyosema, alikuwa ni mtu ambaye anaonyesha msimamo wake wazi, na kiongozi yoyote makini kwenye mambo ya msingi lazima aonyeshe msimamo, na ndio Mzee Mkapa alivyokuwa anafanya. Lakini katika kampeni hizi za mwaka huu, kwa vyovyote vile Mzee Mkapa ameacha pengo kubwa. Na juzi juzi tu wengine tulipata bahati, tulikuwa aliko kwenye mkutano mkuu wa taifa wa kumpata mgombea urais ambaye Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipitishwa kwa 100% ya kura za wajumbe.